Wote ambao watapitia tu kwa pulpit mpaka ibada ishe, kuna mtu mmoja atachomoka, ataponya moyo wangu. Maana kuna maneno atazungumza, nasikia mawa kama nimemwakiwa tu maji baridi mzuri, ule moto wa uchungu naondoka. Nikirudi kwa nyumba, mimi nimekuwa muungwana. Kuna wakati mwingine nilikasirika sana, nilikuwa ni mtu, mambo haijakaa vizuri kwa nyumba, tumekwaruzana kidogo. Na si kanisani kwetu ni kama hatukuwa na ibada. Nilienda kwa pasta mwingine, rafiki ya pasta, nikashiriki ibada jioni kule. Aliposema watu wakuje mbele wenye wanataka kuombewa, nilijikuta niko huko mbele nimepiga makoti na mimi naombewa. Baada ya ibada nilikuwa nimepona. Usikimbie kusanyiko la wana wa Mungu. Hapo ndio kuna msaada, ndio kuna uponyaji wetu. Haleluya. Glory to God. So Joshua angepata changamoto, angeleta sheria isomwe mbele ya watu. Inasomwa mbele ya watu. Aha. Ndio unaona kwenye Zaburi, waandishi wa Zaburi wamerudia sana neno, nasikia fadhili zako ni za milele. Maana fadhili zako ni za milele. Manake unahitaji kuweka fadhili za Bwana kiwe kipaumbele, iwe ndio kila kitu unasema kwa mara kwa mara, maana ndio zinauisha moyo wangu, zitaleta amani, zitanisaidia. Haleluya, glory to God. Kiri msaada wa Bwana kila wakati. Wakati uko kwa changamoto, wakati hauko kwa changamoto, jizoeshe kukiri msaada wa Bwana katika maisha yako. Kutafakari maanake naweka kinywani, nazungumza kazi ya Bwana, ushindi, ukuu wa Bwana. Haleluya. Kutafakari ambapo unatafakari leo kwa sauti ukiongea kuhusu ushindi wa Bwana, kesho changamoto itatokea kwa sababu nilitafakari jana. Maneno niliyotafakari kwa sauti yananisimamia kesho, napita kwenye changamoto kama maji. Haleluya. Glory to God. Ukiwa na magonjwa mwilini, kiri ukuu wa Bwana. Wewe ni mgonjwa, kiri kwamba Bwana Yesu ni mponyaji wangu. Taja kila wiki unapokunywa dawa, unakiri ukuu wa Bwana kila siku, kila saa. Ninapoletewa dawa ninywe kwa sababu ya ugonjwa, na meza dawa na huku nakiri kwamba Yesu ni Bwana ambaye ananiangalia. Haleluya. Haleluya. So baada ya dawa nakiri neno lake, nakiri ukuu wake, nakiri kwamba yeye ndiye mponyaji wangu. Haleluya. Unakiri neno la Bwana na nguvu za Bwana zitaonekana. Imani ni kukiri ubwana wa neno la Mungu. Maana Paulo anasema naliamini na nikasema. So imani ni kukiri ubwana wa neno lake. Kuamini ni kukiri, wakati nasema na iko kwenye imani, ni wakati nakiri ubwana wa neno lake, nakiri kazi yake, nakiri nguvu zake, nakiri alichokifanya, nakiri ushindi wa Bwana pale msalabani. Haleluya. Alishinda mauti. Haleluya. Tunakiri ubwana wa neno lake. Tunakiri. Tunakiri sawa sawa na kile Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Haleluya. So ukisikia ninasema enda ulitafakari neno la Mungu, nitakuwa ninamaanisha enda ukaliseme neno lake. Enda ukaseme kile Kristo alifanya kwa ajili yako ama alifanya kwa ajili ya wanadamu. So ukisikia mtu anakuambia nenda kalitafakari neno la Bwana, anamaanisha enda ukatafakari kile Kristo amefanya kwa ajili ya maisha yako. So kama kuna mtu ni mgonjwa, una shida kwenye eneo fulani, una changamoto fulani, alafu sikia mchungaji anakuambia enda ukalitafakari neno la Bwana, anamaanisha enda ukaseme, enda ukakiri kile Kristo alifanya kwa ajili ya maisha yako wewe. Haleluya. Glory to God. Na utaona mkono wa Bwana. Woo, haleluya. Glory to God. Ukikunua na ukaona utamu uliomo katika Bwana, nakwambia utaishi vizuri kweli kweli. Kwenye changamoto unasema neno. Hebu angalia Musa anaona vita.
Anachakua kina Haruni, anamwambia nyinyi mwenda mpigane vita, mimi naenda mlimani kuomba. Wakati anaenda mlimani anaomba, anaomba, anainua mikono kwa Bwana, anaomba, mikono inakuwa mizito, anachoka. Lakini uzuri wake ametembea na watu wake wawili pale. So wakati anainua mikono, kwa wale wanapigana vita, Israeli inashinda. Mikono imechoka, akiteremsha chini, Israeli inapigwa. Sasa watu waliokuwa nao wakawa na ufunuo, wakamwambia mchungaji, tutakuinua, tutakushikilia, tutakushikilia. Mikono, akainuliwa mikono. Israeli ikaanza kupigana kweli kweli. Hallelujah. Glory to God. Sasa unahitaji kukiri Bwana neno lake. Musa alijua kuna changamoto, kuna hali zimetukabili, akaenda kuomba. Wakati unaona mambo hayaendi vizuri, unakimbilia kwenye mlima. Haleluya. Enda kwenye eneo la maombi, enda ukaomba. Yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Bwana inawezekana. Haleluya. Glory to God. Usikae kwenye changamoto ukaanza kujihurumia. By the way, Mungu hafanyi kazi wakati mtu amejihurumia. Wakati mwingine mtu unaenda unakaa pembeni sasa, kwambia sasa Mungu ndio leta huruma, yani unajihurumia. No, speak out. Wewe ni mtu wa ujasiri, wewe ni nuru, umeokoka, wewe ni mwanga. Unaenda kwenye changamoto, unatafuta eneo la maombi, namwambia Bwana nikuone, naomba ukatukuke, hii hali itaisha. Leo naiona ipo, sitakata tamaa. Najua Mungu umesimama kwa ajili yangu, moyo wangu umekunjamana, najua kuna hasira, najua kuna mambo ambayo Bwana yananirudisha nyuma. Naomba kuona mkono wako, neema yako inihifadhi leo, amani yako ihifadhi moyo wangu. Utamwona Bwana. Changamoto zimekuja, unakula sima kweli kweli na kulala usingizi, asiishi. Huoni zikiisha, ni wakati umekimbilia mlimani kwenye eneo la maombi. Si kama leo tuko kwenye hili kanisa leo. Wewe kwenye ulimwengu wa roho najua kuna watu wengi wanahudumiwa hapa. Unless tuwe mwenyewe ufanye moyo kuwa mgumu. Lakini unahudumiwa sawa sawa na Roho wa Bwana. Hakuna mambo ya roho ifanyikangi, yani unajua watu wanafikiria tukishaokoka sasa mambo yanakuwa ni mteremko. Nani alikwambia kuokoka kuna mteremko? Maisha ya duniani ni yale yale. Kuna kupanda na kushuka. Leo unateremka, kesho unapanda mlima. Tumeambiwa hapa kuna mambo mengine ndio uone yametendeka, unaomba masaa. Sio dakika 5. You pray more. Unataka kumuona Mungu wakati mwingine you need to pray. Chukua muda wa kutosha. Niliwapa mfano, mke wangu ndio huyu hapa. Na wakati mwingine nikitoa mifano huwa natoa mifano ili ikusaidie. Mama alikuwa akienda Sunday Jumapili, mimi ni sijaokoka, ni kawaida wa duniani humu, anaenda kanisani, sikuwa anamzuia kwenda church. Anaenda kanisani, sina shida. Hata pastor akija kanisani kwa nyumba kwa sababu tumekosana, sina shida. Lakini akitoka kanisani amekuja vita. Pika yeye. Na hii vita zinaanza sana sana wakati nyama, samaki, na nilikuwa napenda vichwa vya samaki. Kama nilikuwa nisaliwe pande ya huko kwingine, lakini sijui. So napenda sana vichwa vya samaki wakati ule. Kwanza ikipaki ile asubuhi, unajua mkunywa wa pombe na enjoy kichwa cha samaki na ile supu ilipaki na ukali ile ya chana ile. Sasa mama ameleta samaki ile ya kichwa cha samaki vizuri. Hata huyo mama alikuwa anatutambua, tulikuwa tunampromote na vichwa vya samaki. Mama ametengeneza na anajua supu napenda, sasa ameweka kabisa inafanya hivi kwa sahani. Lakini katika kuongea, mama akileta chakula tumekaa tukule, tunaongea salama kabisa, tumefurahi. Yaani mama anakosea tu kitu kidogo. Bwana hiyo samaki bwana na meza zinaanguka chini. Muulisange Dekla, awambia story. Dekla ndiye anajua, Yvonne si sana Dekla. Furuku, fujo. Alafu mama anarudi kanisani anamwambia mchungaji, sasa bwana vile ulioniombea nilienda kwa nyumba kilinyooka. Angalia vile nimejeruhiwa. Pastor anamwambia tuombe. So watu kanisani wakawa wanamtenga mama kwa sababu wakati wote wakisema nani ana mahitaji, mama tu ndiye anakuja. Alafu anaombewa, baadaye alikuwa anaombewa anapingirika sana, anakuwa fumbi na slippers. Sasa akitoka kanisani amejaa fumbi.
Hata watu hawamsalamii kanisani. Ni mchungaji tu alikuwa anamsalamia mama. Lakini mama alikuwa akiombea mzee wake kwamba siku moja. Na napendea mama hajawahi kataa kuniambia twende church. Kila Jumamosi jioni ananiambia, kesho twende kanisani. Namwambia ni sawa. So mimi naamka saa 12 naenda kwa Mama Pima napika chang'aa ya 60 bob. Ilikuwanga nyingi wakati ule. So nikishakunywa narudi kwa nyumba. So wakati chang'aa unajua inanuka. Anajua huyu ameshakunywa. Sasa shida tuliyokuwa nayo wakati ule ni moja, kwamba ukinywa hufai kwenda kanisani. Maana sasa akishajua nimekunywa, stori za kanisani anajua zimefanya nini? Zimeishia pale. So yeye atajiandaa, ajiandae masaa yake aende kanisani. Mimi nabaki na surura huku na huku na watu wangu, vijana mambo huku huku na waset kinywa pombe kwa Mama Pima. Kwa Mama Pima sio tulikuwa tunaenda mara ngapi? Unaenda, mnaenda kuzunguka, imeshaisha machoni kwa kichwa umerudi. Mama anakuja kutoka church. Kinanyooka. Huyu mumuulize huyu. Na kama mnafikia namtanganya, tafuteni Pastor Ezekiel, baba aliyenizaa spiritually. Mumuulize kama anatanganya. Anaweza wapea story yote. Na hakuna siku pastor alimwambia mama sasa is too much, kimbia. Pastor alikuwa anamwambia vumilia, tunaomba. Mpaka siku ile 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 ile. Mimi nilikuwa siendangi hiyo church by the way. Mimi nilikuwa Catholic. Na nikifika Nairobi sikuwa naenda church. Sasa nilikuwa mkafiri tu, mtu wa kawaida. So kanisani kwa sababu ya kuleta fujo kwa nyumba na kupika mama, watu walikuwa na kunamna naeleseka, walikuwa wanajua mimi ni mtu wa aina gani na hawajawahi niona. Ni baadhi walikuwa wananijua, wenye walikuwa wamewahi niona. Wale walikuwa wanatembea na pastor wakija kuleta maombi kwa nyumba. Lakini ipo siku moja, siku tu moja. Kesho taenda kanisani, yes. Asubuhi sijui nani alifunga miguu yangu, sikuenda kwa Mama Pima. Hiyo ndio siku nilienda, nikaamka nikaenda kuoka, nikavaa bell bottom yangu kubwa kwa mguu hivi na t-shirt nyingine kubwa hivi. Ni kubwa hivi. Mimi mwenyewe nimekonda kweli na nguo nimevaa kibao. So mama alifikiria ni mchezo na kweli nikaoka, tukaondoka, akafunga mlango, akashangaa tunaenda kweli. Iko jirani yangu mmoja ambaye tulikuwa tumeangaliana milango, tulikuwa tunakunywa na yeye, akasema neno moja kwamba mimi najua ni leo tu. Wewe ni wetu yani. So tukapika kona tukaenda, sisi ndio kwa flyover, tukaenda tu. Yaani mama anafikiria tu moyoni huyu jamaa anaweza akapinduka huyu. Na kunawezekana alikuwa anaomba marafiki zake wasitokee, maana anaweza kuama. Unajua ukishakuama atakwambia tuingie hapa. Na mtaingia kwanza. Wairishe safari. Tukaenda kweli kabisa, mimi sijui nini ilinifanya nikaenda. Mpaka nikaenda nikafika mlangoni. Kama alikuwa anafikiria nitafika mlangoni niseme sasa nimepaki nje, ya tukaingia kweli. Nikaona watu wananyosha shingo hivi. Anaangalia, nikajua hapa kuna watu wananijua hapa bila mimi kujua. Ya kila mtu anainua shingo kila Injili ikahubiriwa, mimi nimetulia. Napenda injili by the way. Mimi nilikuwa napenda kukiri na kinywa changu kwamba mama sikuwa nasema kwamba nitakuja kuwa pastor. Nilikuwa napenda kusema kwa kinywa changu. Maana nilikuwa najua maneno ya Mungu kidogo, sasa nilisoma Catholic yote. Na nilipenda Biblia nikiwa wakati tu nikiwa mdogo. So akahubiri injili, pastor akauliza ni nani yako hapa angependa kuokoka? Kafanya mkono. Yaani sikuaibika, nikainua mkono juu. Watu ni shingo tu ndio unaona hivi. Unaweza ukaso. Na nilikuwa nimekalia karibu tu kwenye huyo Olivia amekalia. Kwenye kanisa hilo. So naweza songa mbele, nikakuja mbele. Kaniambia inua mikono. Yaani aibu sijui kwenye iliondoka hiyo siku. Sijui ilienda wapi. Rudia nyuma yangu. We, kachabwa injili hapo na maombi ya toba. Nikatoka kanisani nimeokoka. Siku ya kwanza kwenda kanisani, ibada ilipoisha, kwenye nilielekea ni pande ya vyombo. Nikaambia Robert, si Robert alikuweka wakati ule. Kamwambia Robert, naweza nikakusaidia kubeba hizi vyombo? Kaniambia ni sawa. So nikaanza, siku ya kwanza nilianza kubeba vyombo kanisani. Glory to God. So watu toka mbali.
Unataka watu wabadilike kwa maisha, unataka maombi, omba mama. Unataka mke wako abadilike, omba kwa kuomba. Maombi ya watu wengi leo wanaomba leo, akiona mambo ifanyike anakata tamaa, anasema hii ni kujisumbua. Wakati watu wanapoomba, Mungu hajawahi funga macho. Mungu anasikia kilio chako. Siku moja kilio chako kinabadilika kuwa furaha. You need to pray more. Hallelujah. Glory to God. Mtu naomba wiki moja umeshainua mikono sema huyu jamaa Bwana abadiliki huyu. Wiki moja. Huyu jamaa sasa pastor, hata ndio nikiomba ni kama ndio naharibu. Nikiomba ndio anafanya mambo ya ajabu sana. Sasa unatakaje? Nikwambia unyamaze.
Sasa mimi niliomba mimi ilikuwa miaka 4 na nusu.
Miaka 4 na nusu.
Moja
Imagine 4 years and a half.
and a half.
Ndio anakuja kupata mzee wake sasa amenyooka. Na ndio nilikaa wiki ya kwanza sijachapa mama, ya pili. Maana kwetu kwa nyumba yani haingepita wiki kama furuku ijatokea. Yani niliingia kwenye maisha tofauti. Mimi nimezoea. Hadi wiki ya kwanza sijachapa mama aje. Wiki ya pili, ya tatu nikaenda nikamuuliza mama, yani saa hizi unakaa tu kwa raha, yani uko sawa kabisa siku hizi? Akaniambia ya niko sawa siku hizi. Maana kichapo kimefanya nini? Kimeisha. Mpaka leo. Na nilikutana na changamoto, kulikuwa na watu kanisani walikuwa wanatoa mpaka unabii wa mama ulikuwemo ndani. Ana mobilize watu kadhaa, anawaambia kwamba huyu jamaa mpeni miezi mingapi? Mitatu atakuwa ame backslide. Kaenda nikaambia pastor, unajua nimepewa miezi mingapi? Mchungaji akanitia moyo. Nikapita miezi mitatu nikawa nimepasua mpaka. Siku. Unajua mtu akishasema kitu na hujakomaa kiroho inaweza kuaffect. Ikifika miezi mitatu kweli mpaka ikutingize ukute umeachana na wokovu zaidi. Hata ilikuwa imeshatabiriwa hii. Maana alianza huyo mama alianza kujifanya nabii nabii kanisani. Sana mobilize, hata yule alikuwa mmoja alikuwa anamobiliziwa na mke wake mwingine. I'm sorry. Yule mama Esther. Mama Esther akawa anapenda hayo mambo kweli kweli. Sasa huyo mama ananikosanisha na ndugu yangu live. Anaenda anamwambia mambo ya ajabu ajabu, lakini ashukuriwe ile anakuwa ni tofauti. Hakuwahi kubaliana na akaungana na huyo mama. Kumbuka huyu mama amejifanya nabii. Wewe unaelewa nabii vile wanaheshimiwa na kuogopewa. Lakini ile alipai kusimama, huyu ni ndugu yangu. Na unajua tuliokoka, ile aliokokea nyumbani. Wewe ulikuja kama umeokoka. Jeffrey ndio tumeokoka, tulikuwa tukikunywa na yeye, yeye tumeokoka, tumekimbishana na yeye. Mama akienda kanisani, Jeffrey akafuata. Alafu mimi nikafuata baadaye. Haleluya. Katika wokovu kuna msaada wa kiungu. Haleluya. Kama umeokoka, hata kama kuna changamoto vipi, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Usiwahi acha eneo la maombi. Hapo ndio kuna msaada wako. Wakati wote mambo imetokea, usiwahi wacha kusanyiko la waamini. Hapo ndio kuna msaada wako. Ukikimbia ukakaa peke yako, nakwambia shetani atakurarua. Atakuletea mawazo mengine tofauti kabisa. Atakutenga. Na kama kuna kitu moja shetani hufanya akitaka kumpepeta mtu ambaye ameokoka, ni kumtenganisha na eneo la maombi, anamtenganisha na waamini wenzake, anaenda na paki peke yake. Halafu shetani anaanza kukuonyesha vile watu ni wabaya. Wakati wowote mtu ameshawahi kuwa msaada kwa maisha yako, hata kama umefika mahali ukakosana na yeye vipi, chunga kinywa chako, usiongee negative juu ya maisha yake. Iko siku moja alifanyika msaada, alikusaidia, hata kama hakusaidia in full, ameshawahi kuwa msaada wako. Ukitaka kupona, just seal your mouth. Utamwona Mungu. Haleluya. Kisa kuongea positive. Taka tumaliza kasomo ketu haka leo. Baki kamali kadogo sana. So yeah, so nimesema ukifikiri kwamba enda utafakari neno la Bwana ni sawa na kusema enda ukaongee kile ambacho Kristo Alifanya katika maisha yako. Alifanya katika maisha kwa ajili yako. So ongea kufanikiwa kwako siku zote. Ongea kufanikiwa kwako siku zote. Hata kama mambo hayaendi vizuri, jifunze kuongea kufanikiwa kwako. Leo una mambo hayaendi vizuri kihuduma, mambo ikae vizuri, we speak kwa ajili ya kufanikiwa na kuendelea kwa jina la Yesu. Usiruhusu hofu zikatawala, hofu, mashaka na kutokuamini zikaathiri neno la Mungu ndani yako. Usiruhusu hofu, mashaka, kutokuamini kuathiri neno la Mungu lililo ndani yako. Ruhusu neno la Mungu liweze kuathiri moyo wako. Neno la Mungu liweze kuwa negative, lilete negativities katika moyo wako. Usiruhusu hofu, mashaka na kutokuamini kuathiri neno la Mungu ndani ya moyo wako. Ruhusu neno la Mungu lipate kuathiri moyo wako, nafsi yako. Maana ukiruhusu mambo negative, kutokuamini, hofu, mashaka zikaathiri moyo wako, na kuambia kila ambacho utasalisha watu hawatawahi penda. So tulisoma 1 Timothy chapter 4 verse 15. So Mkristo anaendelea vizuri, Mkristo anaendelea vizuri ni yule anayetafakari neno la Bwana. Mkristo anayeendelea vizuri kulingana na 1 Timothy chapter 4 verse 15. Mkristo anayeendelea vizuri ni yule anayelitafakari neno la Bwana, analolifanya neno la Bwana kama mwendelezo. Anatafakari. Kutafakari neno la Bwana, enda chukua kile Kristo amefanya kwa ajili ya maisha yako. Amekusamehe, amekutakasa, amekuhesabia haki, amekukomboa, amekuketisha, una uzima wa Mungu, amekuita mwanawe. Tafakari hayo, yaseme hayo kwa sauti kwa ajili ya maisha yako. So tunahitaji kukiri msaada wa Bwana. Wakati mwingine unaweza kuona kile Kristo anafanya katika maisha yako. Unaweza ukaona kile Kristo anafanya katika maisha yako, lakini mazingira yakawa kinyume na kile ambacho Kristo anafanya katika maisha yako. Na kisha mazingira ikikaa kinyume inasababisha ukate tamaa. Unaona kile Kristo amefanya, lakini unakaa, kwa nini Mungu amefanya hivi katika maisha yangu? Na kwa nini sioni matokeo? Mazingira inataka kufanya ukate tamaa. Mtu anaweza akaona kile neno la Mungu limefanya, at the same time mazingira ikainuka. Sasa mtu anawacha kukiri neno la Bwana, anakiri mazingira. Ukifanya hivyo una fail. Unakuwa unalifanya neno la Mungu liitwe failure. Unaliona neno la Mungu kwamba neno la Mungu linaweza hii shida, lakini hii shida nyingine haliwezi. Neno la Mungu linatatua shida zote katika maisha yetu. Hakuna shida ndogo na kubwa inapofika kwa neno la Bwana. Shida zote kwa neno la Bwana ni ziko sawa, linatatua. Haleluya. Ni sawa na ugonjwa, neno la Mungu linaponya kansa. Si ati unasema sasa ujue kansa iko juu sana, ama ukimwi. Ukimwi ndio uponyi. Unaangalia ukimwi unasema ujue ukimwi naye iko juu sana, hata daktari wameshindwa. Hiyo si kwa pande ya neno la Mungu, no. Ikifika kwa Mungu, sijui ukimwi nitakwambia ni nini kwa Bwana. Yaani hata Mungu hahitaji kupuliza. Yaani Mungu anakuambia amini tu wewe umepona, alafu unaamini. Hallelujah. Glory to God. So usione neno la Mungu kama ni failure katika maisha yako. Mtu hafai kutembea katika hisia. Unajua kuna wakati mwingine mtu anatembea kwenye hisia. Lifanye neno la Mungu liwe halisi, liweke in practically. Wacha kusema na hisi hivi tu, na hisi hivi tu. No. Neno la Bwana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. So neno la Bwana linapokelewa kwa imani. Glory to God. Unatembea kwa imani, maana naamini na kiri neno la Bwana. Sisi kwa sababu mambo yaendi vizuri leo, sioni vile kuna hii unayahisi hayo, wachana nayo. Una speak neno la Bwana. Wakati mwingine unaweza kuwa unaona mambo makubwa. Unasema nahisi kabisa hata hapa sioni matumaini hapa. Hakuna kitu kikubwa pale. Sema neno la Bwana, maana unalisema kwa imani.
Unalipokea kwa imani, unalisema, linaleta matunda, linaleta mazao. Glory to God. Glory to Jesus. So sema kila ambacho neno la Mungu linasema. Kila ambacho neno la Mungu linasema. So usiruhusu feelings zako zikutawale. Usiruhusu feelings zako zikutawale. Hebu nikuulize wewe mama aliyoko hapa. Wewe ukianza kuhisi kwamba wewe si mwanamke, wewe ni mwanamke. Yaani kabisa unahisi kwamba, yaani umefika kwenye point mpaka unahisi wewe kwamba, yaani unahisi kabisa mimi si mwanamke. So utaruhusu uishi kwa feelings? Wewe si unajua tu vizuri wewe ni mwanamke. So unafuata feelings zako ama unafuata kila ambacho kimesemwa? So fuata kila ambacho kiko. Wewe ni by the way, ukiona hata mtoto wako wa kike ama wa kiume, umeona mtoto wa kike wa mama mlioko hapo, umeona mtoto wake wa kike amefika mahali anasema mimi nahisi tu kama kijana hivi. Yaani unahitaji umnyamasisha kwa haraka sana. Kwa sababu kwenye ameelekea atajifanya maneno. Hapa hakuna swala la kuishi, la kuhisi. Kama ni kijana mwambie njoo hapa, toa nguo. Muulize hii ni nini? Wanawake wanakaa na hii. Yaani mfanye aone kwamba wewe ni mwanaume na hakuna kuhisi. Hii mambo kuniambia unahisi kama wewe ni mwanamke. Nahisi kama mimi ni kasichana. Haya ni mawazo ya kipepo kabisa. So kuna watu wao wana ati nahisi kama sijaokoka. Oh, wewe hisi tu kama hujaokoka. Si swala la kuhisi, ni swala la neno la Mungu linasemaje kwa mtu ambaye ameamini Injili. Haleluya. Alafu najiuliza, je, nimeamini Injili? Yes. What next? Mimi ni mwokovu. Haleluya. So usiruhusu feelings zako zikutawale. Usiruhusu. So kumbuka kwamba neno la Mungu ni uhalisia wetu. Hautegemei hisia zako, bali tegemea neno la Mungu ambalo ni uhalisia wako. Usitegemee hisia yako, tegemea neno la Bwana kama uhalisia wako. Ukitegemea neno la Mungu kama uhalisia wako, utalisema neno la Bwana wakati wote. Maana hisia zako zinaweza zikaongea tofauti. Sema neno la Bwana. Hata kama unaumwa vipi, wewe ni mgonjwa, usiruhusu kukiri namna unavyoumwa. Ruhusu kukiri kila ambacho unataka ukiona katika maisha yako. Wakati unaumwa ndio wakati mzuri wa kutafakari. Ndio wakati mzuri. Glory to God. So wakati wote Mungu tukimaliza, Mungu hufanya kile neno lake linasema. So ukitafakari kwa kusema, Mungu atakuwepo kwa ajili ya kulithibitisha ulichokisema. Unaumwa na kichwa, zungumza uponyaji. Mungu anakuweko pale ili atekeleze kile neno lake linasema. So, sikia sasa ni kitu cha mwisho. Nimesema Mungu hufanya kile ambacho neno lake linasema. So wewe kama muamini usiseme kile shetani anafanya kwenye maisha yako. Yaani wewe kama muamini usiseme kile ambacho shetani anafanya Anafanya kama usemi wa mwisho. Yaani wewe muamini, wewe ni mgonjwa, ama kuna mambo ambayo ibilisi amehusika kwenye maisha yako, usiseme hayo maneno kama sauti ya mwisho ama kama usemi wa mwisho, kwa sababu mamlaka ya juu ni sauti ya Mungu, ni neno la Bwana. Yaani mamlaka yaliyo juu ni sauti ya Mungu ambayo ni neno la Bwana. So ukiishia kwa kile ibilisi anafanya ikawa ndio usemi wa mwisho, nakwambia utafyonzwa. Kauli ya mwisho, usemi wa mwisho, sauti ya mwisho, neno la Bwana kwenye maisha yako. Glory to God. So tumefikia hapo kuhusiana na kipengele cha kutafakari. So na imani kwamba umejifunza kuhusu kutafakari.